Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, nikuombe hebu fanya survey kwenye maeneo haya. Kama utazipata hizo hekta 50, tuwasiliane na waziri wa ardhi tuone nini tunaweza kufanya. Kukabidhiwa kwa hekta 50 kutaendana na kupata mpango kazi kutoka kwenye kampuni hii. Nini kinatakiwa kufanywa kwenye hekta hizo? Tukipata mpango kazi tutawakabidhi ardhi na tutaanza kuwafuatilia moja baada ya nyingine. Sasa ili kuchochea ukuaji wa viwanda, nataka niseme serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi inabidi tujielekeze kuwezesha viwanda vinavyozalisha viwanda vingine kama nilivyosema. Kwa nimekuwa nikizungumzia dhana ya mifumo ya serikali kusomana. Katika kutekeleza sera ya viwanda, ipo haja sasa waziri wa viwanda kuhakikisha sasa viwanda na vyenyewe vinasomana. Nani anamzalishia nini nani? Viwanda vitambuane, viwanda visomane, ili tutengeneze ile blockchain, nani anamlisha nani. Lakini pia ni fursa ya kuwa na viwanda vidogo vidogo vingi. Tunazungumzia makongani ya viwanda. Sasa hii ni fursa ya kuwa na makongani ya viwanda vidogo vitakavyozalisha kulisha viwanda vikubwa na vikaweza kuzalisha kwa haraka na kwa bei nafuu, na tukaingia kwenye soko tukiwa washindani wakubwa. Ndugu zangu, jitihada za kuvutia mitaji na uwekezaji nchini ni jambo la kuungwa mkono na kila mmoja wetu. Kila mdai ana wajibu wa kuhakikisha uwekezaji unadumu na unakuwa endelevu. Sisi serikali tuna wajibu wa kuendelea kuimarisha mazingira bora na yanayotabirika ya kufanyia biashara au uwekezaji. Na wawekezaji nao au sekta binafsi ina wajibu wa kuzalisha bidhaa kwa wingi zenye ubora na kwa bei shindani ya nchi na kwenye ukanda wetu huu tunaopeleka au ukanda unaotupa soko. Kwa upande wa wananchi, wajibu wenu umegawanyika katika sehemu mbili. Kwanza, kama wafanyakazi tunawajibika kujifunza haraka teknolojia inayoletwa na wawekezaji na kufanya kazi kwa bidii na uaminifu. Tuepuke ruhusa za uongo na tujenge utamaduni wa kuthamini kazi zetu. Lakini la pili, wananchi kama wanunuzi tunawajibika kulinda viwanda na uwekezaji unaofanywa nchini kwetu. Amesema hapa Mrisho Mpoto, lakini amesema mkurugenzi mkuu au mtendaji mkuu wa kiwanda kwamba serikali na sekta binafsi ijielekeze sasa kununua magari haya yanayozalishwa hapa nchini na tuongeze kodi kwa magari yanayotoka nje. Kwa tunakwenda kulifikiria, waziri amesikia na ameshalitolea ufafanuzi. Ndugu zangu, tunaponunua bidhaa za ndani au zinazozalishwa nchini, tunawezesha wawekezaji kuendelea na uzalishaji na hivyo kuendelea kuongeza ubora wa bidhaa, kulinda ajira za vijana wetu na kuchangia katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Kinyume chake ni kwamba tunasafirisha kazi zinakwenda nchi nyingine, na sisi tunawapelekea malighafi wazalishe, wajenge chumi zao, watengeneze ajira kwa watu wao. Sasa huo mtindo wa uchumi wa aina hiyo tunaupiga marufuku, na sasa tunajielekeza kuzalisha ndani. Sababu malighafi ziko ndani, tunajielekeza kuzalisha ndani. Kama mnakumbuka, tulipiga marufuku mambo ya kuchukua mchanga wetu na madini yetu kwenda nje, na tukasema processing au nini unaitwa kuongeza thamani, mchenjuaji ufanywe hapa hapa ndani ili tutengeneze kazi za vijana wetu hapa ndani. Kwa hiyo huo ndio mtindo sasa tunakwenda nao. Nimenong'onezwa, sijui kama kweli, kwamba Kigamboni halmashauri tayari mmeshaweka oda ya magari haya. Kama ni kweli, hongereni sana. Nadhani halmashauri zingine nazo zitafuata mgongo wenu. Kama bado, basi hili lifanyeni.
Lakini niseme kwamba ni vizuri pia taasisi mbalimbali ndani ziweze kufata mtindo huo wa kununua vinavyozalishwa hapa ndani. Ndugu zangu, katika risala kulikuwa kuna maombi kadhaa. Ombi la barabara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amelijibu vizuri sana na amelijibu kwa uhakika na ndivyo ilivyo. Sasa mimi nizungumzie ombi la kuelekeza bomba la gesi huku ili viwanda viweze kupunguza gharama za nishati na viweze kutumia gesi asilia. Niseme kwamba TPDC inatekeleza mpango wa kufikisha gesi asilia kwa kutumia magari hadi watakapojenga kituo kidogo kitakachokuwa Kigamboni. Tayari tuna hilo wazo na tayari TPDC wanajiandaa kujenga hicho kituo kidogo kitakachokuwa Kigamboni. Ni imani yetu kwamba mpango huu utakapokamilika mwaka kesho Februari, utaleta mageuzi makubwa na kushusha gharama kubwa ya uzalishaji kwa viwanda vilioko ukanda huu wa Kigamboni. Lakini pia ni kwamba bomba la gesi litakapofika huku, si viwanda peke yake vitakavyofaidika. Kama mnavyojua, serikali sasa, na mimi nikiwa champion wa jambo hili, tunapigia kelele mambo ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo bomba la gesi litakapofika Kigamboni, tutahakikisha tunatandaza miundombinu ili majumbani nako na taasisi zilizoko Kigamboni ziweze kutumia gesi asilia. Kwa hiyo huo ndio mpango wetu wa kuendelea kuikuza Kigamboni na tunakwenda kuufanyia kazi. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba nimejulishwa kwamba kuna zawadi lakini imekabidhiwa kwa protocol. Nitoe shukrani nyingi sana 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 kwa zawadi hiyo. Zawadi yangu kwenu ni kuendelea kujenga mazingira bora ili muweze kufanya kazi zenu vizuri, mzalishe zaidi na mimi serikalini nipate zaidi. Nikihitimisha, niendelee kusisitiza kwamba Tanzania ipo tayari kwa uwekezaji. Tuko tayari kupokea uwekezaji. Kwa nanong'ona na Bwana Shetan ananitajia kampuni tele ambazo zinataka kuja Tanzania. Tuko tayari kwa uwekezaji. Acha makampuni yaje, tutashirikiana nao na tuone wapi wanakwenda kuwekeza. Lakini niseme pia kwamba wakati wa kuwekeza ni sasa. Wapo mazingira yako mazuri, serikali ina ari ya kuhamasisha uwekezaji wa viwanda na mambo mengine. Kwa hiyo wakati wa kuwekeza ni sasa, na niwaombe sana msichelewe kwenye hili. Baada ya kusema maneno haya, sijui kama machache au mengi, sasa nitamke rasmi kwamba kiwanda cha kuunganisha magari makubwa cha Saturn Corporation Limited kimezinduliwa rasmi.
Naomba tusimame kwa heshima na taadhima.
Nashukuru sana. Nimwombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Mungu abariki bara la Afrika, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Makofi tena mengi na vigelegele. Bado makofi tena mengi na vigelegele. Haya, asante. Naomba tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba uridhie tupate picha chache kwa ajili ya umuhimu wa tukio la leo, tukianza na wajumbe wa management ya Saturn Corporation Limited. Members of management ya kiwanda chetu. Niliambiwa wengine watakuwa kule, sio? Au wote wako hapa? Haya, tuwafungulie. Haya, watapitia upande wa kulia.
Members of management ya Saturn, naomba maafisa tuwaongoze. Baadaye tutakuwa na waheshimiwa wabunge na viongozi wa vyama vya siasa. Mngewafungulia hapo, nazunguka sana. Management ya Saturn Corporation please, management 2. Alafu waheshimiwa wabunge na viongozi wa chama wa mkoa wa Dar es Salaam tujiandae. Tutapita huko huko, tutatokea huko. Management au wafanyakazi wengine, mheshimiwa atasalimia kwa kuwapungia mkono. Ni sawa? Hii management mbona kubwa sana? Du. Mikoba tuache huko huko, tufanye haraka. Bado kuna nafasi, you may squeeze. Yes. Tayari tutokee upande wa huku. Haya, management nyingine waliobakia, sisi tupungue kama wanabaki wale ambao wanajijua ni top. Nimewaona pale nani? Ewa. Haya, tusogee sasa. Haya, naomba tuwaruhusu sasa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wabunge wasogee. Viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, katibu tawala nimekuona na timu yako, jiandaeni pia. Viongozi wa serikali. Okay, thank you. Nawashukuru sana. Tumemaliza management, tumemaliza. Waheshimiwa wabunge na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, nyinyi ndio mnayesimamia utekelezaji wa ilani kama tulivyoahidi kwa wananchi, jenga viwanda. Nawashukuru viongozi. Haya, tusogee, kuna nafasi huku. Wale wa serikali tunasubiri, viongozi wa serikali tunasubiri. Hapa ni chama pamoja na waheshimiwa wabunge. Haya, asanteni, tutokee upande huu. Viongozi wa serikali ya mkoa karibuni. Kamati ya maandalizi tujiandae, picha ya mwisho kabisa. Na viongozi wangu wa dini, viongozi wa dini. Viongozi wa dini. Viongozi wa dini tupate picha, alafu mwisho kabisa tutamaliza na kamati iliyoandaa jambo hili. Tutaanza na viongozi wa dini. Picha inaning'inia upande mmoja wa kubwa hii. Tusogee huko.
Uhuru wa habari, ujasiriamali, uvuvi halali, kilimo na
Haya, asanteni viongozi wetu wa dini, kwa heshima na taadhima, na sisi tusogee. Ile kamati iko wapi ya maandalizi? Tunamalizia, tusogee. Picha ya mwisho sasa. Tayari. Asanteni sana viongozi wetu wa dini, kamati ya maandalizi mliofanikisha jambo hili. Kamati tunawashukuru kwa maandalizi haya, tupige picha. Haya, asanteni, tutokee upande huu. Mheshimiwa Rais, hadi hapa tumefikia mwisho, na kwa heshima na taadhima tunakuruhusu uendelee na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa. Naomba tusimame tote tumsindikize kiongozi wetu.
Hongera Mama Samia, mama we mwanamke shupavu, unaijenga Tanzania mama kwa bidii na werevu. Hongera Mama Samia, mama we mwanamke shupavu, unaijenga Tanzania mama kwa bidii na werevu.
Naomba tutulie mpaka kiongozi wetu aondoke katika hali ya utulivu.
Umetunganisha mama, baba wa kimataifa mama, tunakupa sifa mama, anafurahisha
Naam, anateremka sasa rais wetu, anapunga mkono kwa Mheshimiwa Rais. Pungeni mkono kiongozi wetu.
na baba wewe aendelee.
Tanzania inapaa. Naam, anasalimiana na vijana kule, kikiwemo kikundi cha TOT.
Umetushika siasa, kazi mama waiweza.
Hapana shaka mkono huu utawafikia pia wafanyakazi wale.
Achwa na baba wewe waendeleza. Mama umetushika siasa, kazi mama waiweza. Umedume umeuondosha, unachapa kazi mama unatisha.
Tutulie mpaka kiongozi wetu aweze kuondoka katika hali ya usalama.
Kazi mama unatisha. Mama ameupiga mwingi na mpira ameondoka nao. Mama ameupiga mwingi na mpira ameondoka nao.
Tena wananchi na viongozi, nimeambiwa kuna chakula cha mchana hapa.
Jenga nchi, amewapa heshima tawasisi,
Mambo ni mazuri, mchana upo.
kina sisi twende.
Hiyo picha nzuri kabisa hiyo. Picha nzuri kabisa. Mheshimiwa Rais akiwa na viongozi na wafanyakazi wa kiwanda cha Satan. Picha ya kumbukumbu. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru.
Watanzania ana maneno ya kutuambia, kama tutalitaka
Nimeambiwa kuna chakula kimeandaliwa kwa ajili yetu. Kwa hivyo muda mfupi ujao tutapata utaratibu, tusiondoke.
ana maneno ya kutuambia, Mama Samia tunampenda.
Tutulie, tutulie ili kiongozi wetu aweze kuondoka katika hali ya utulivu. Naam, msafara wa Mheshimiwa Rais unaondoka sasa kutoka kwenye eneo la kiwanda